Aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya ndondi Hit Squad Nick Commander Okoth alitangaza kustaafu kwake siku chache zilizopita baada ya miaka 15 ulingoni. Mwanaspoti wetu Luqman Mahmoud alikutana naye kujua hatua yake inayofuata na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, ila mwisho wa Okoth kurusha ngumi kwenye ndondi ndio mwanzo mpya wa kuanza kukuza nyota wengine wa siku zijazo watakaovalia viatu na glovu zake. Awali alilenga kustaafu baada ya mashindano ya Olimpiki 2020, ila msukumo wa mkufunzi wake Benjamin Musa ukamfanya kuendelea na mchezo huo hadi kumaliza mashindano ya All Africa Games nchini Morocco na pia mashindano ya Jumuiya ya Madola nchini Uingereza.
Na kitu ningetaka sana, kuna timu yangu hiyo ya Difaba. Nataka tusaidie vijana. Unajua nimepanda hapo ring na najua na wote najua wengi wamekuwa mimi ni role model wao.
Nick ambaye ana shahada ya nyota moja kwenye ukufunzi wa ndondi akisema kupelekwa kwa mashindano ya ndondi mashinani kutasaidia pia kukuza mchezo huo iwapo washikadau wote wataungana mkono kwenye mpango huo. Komanda ambaye pia ni afisa wa jeshi la Kenya KDF amepigana kwenye kumbi mbalimbali na mataifa tofauti, lakini ni pigano gani ambalo bado liko kwenye taswira yake licha ya kustaafu?
Yaani huyu jamaa mmoja tu kukuja pia mali kuja kumshinda hii medal nimeshika. Nikakutana naye finali. Nikasema huyu jamaa hapana. Hiyo safari yote nimetoka niko na huyu jamaa napata naye African Champion kwa Congo.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, ila kwa Okoth, mwanawe wa kwanza mwenye umri wa miaka 18 Owen Okoth anasema hajapendezwa na mchezo huo, akilenga kushika njia tofauti na babake.
Kevin Owen. Ah, mi iko tu sawa pia venye anaenda ilinibamba, lakini sasa mi nilisikia nikicheza tu ball ndo nasikianga poa.
Pamoja na kuwa nje ya ulingo, Okoth ambaye alinyakua medali kwenye mashindano mbalimbali isipokuwa Olimpiki na mashindano ya dunia, sasa analenga kutimiza ndoto hizo kupitia kwa wanandondi atakaowakuza.
Ni kurekebisha tu kidogo juu wale tuko nao huko wale vijana wote ni elite boxer, unaona.
Kwa sasa shirikisho la mchezo wa ndondi nchini BFK linatarajiwa kutangaza nahodha mpya wa timu ya taifa kuchukua mahala pake Okoth. Baada ya kuufunga ukurasa wa ndani ya ulingo wa ndondi, Nick anatazamia kuufungua ukurasa huo mpya nje ya ulingo huo na kukuza vipaji hata zaidi. Luqman Mahmoud, Citizen Nipashe, Nairobi.